Mathayo Mtakatifu sura ya 4 kifungu ya 23, na nitaruka tu kifungu ya 5 nisome mistari 6 peke yake, alafu tutaweza kubarikiwa na Mungu. Neno la Mungu linaniambia hivi ya kwamba naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, na kawaponya. Na makutano mengi wakamfuata katika Galilaya, Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Kifungu ya 5 maandiko inasema, naye alipowaona mkutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia. Akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa. Wacha niachie hapa mpendwa, nikaweze kukufundisha neno la Mungu na ninajua litakubariki. Kuwa na imani, fungua moyo wako mbele za Bwana na Mungu wangu wetu atakubariki. Nimeita kichwa ya ujumbe huu wa Blessed Hall, wale ambao wabarikiwa, ambao heri wao, Blessed Hall. Na mchana wa leo maandiko inatuambia hivi ya kwamba Yesu akawa anazunguka katika Galilaya. Maandiko inasema alizunguka Galilaya yote akifundisha neno la Mungu, akihubiri injili njema ya ufalme wa mbinguni, akiponya wagonjwa wa aina yoyote ile, udhaifu wa kila aina aliweza kuwaponya, na mambo mengi ikaendelea kutendeka. Na maandiko inasema habari hizi zake zikaweza kuenea kila pahali, na watu waliposikia pengine mambo haya waliweza kuwaleta wale ambao hawawezi, wale ambao wameshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, na wote maandiko inasema ya kwamba aliweza kuwaponya. Mpendwa, mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba Yesu wetu huwa anaweza. Alikuja kututendea mambo mazuri. Alikuja kututendea mambo ambaye ni ya kipekee, ya kiajabu. Maandiko inatuambia alikuwa akizunguka huku na huku na akafunza watu injili njema ya ufalme wa mbinguni. Akapea watu neno la Mungu, akafundisha watu akiwatia moyo. Na baada ya watu kuamini, maandiko inasema waliendelea kumfuata wakimletea waliopooza, walio na kifafa, walio na pepo, walio na magonjwa aina mbalimbali, na Yesu akaweza kuwaponya wote. Na maandiko inasema ya kwamba alipowaona huo mkutano, Yesu akaweza kupanda pale mlimani, na alipokuwa ameketi, maandiko inasema wanafunzi wake wakamfuata, yaani wale ambao waliona maneno haya akiyatenda mbele zao, wale ambao walikuwa wameponywa, wale ambao walikuwa wameshuhudia. Maandiko inasema alipomaliza kuwaponya na kuwatendea miujiza ya aina hii, aliweza kwenda pahali mlimani na akaketi. Mara nyingi Yesu alipokuwa anapanda mlimani, Yesu alikuwa anaenda kuwa na ushirika na Mungu, alikuwa anaenda kuwaombea, alikuwa anaenda kutafuta ushirika wake na Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba wale watu wakamjia ama wakaenda pahali alipokuwa amekaa. Na maandiko inasema akaanza kufungua kinywa chake akawafundisha, akawaambia, heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mchana wa leo nataka kukuambia aje mpendwa msikilizaji, Yesu anakumbuka na anawakumbusha watu ambao wako na kiu, wako na ile hali ya umasikini wa roho. Wakati mwingi tunaangalia, tunaona umasikini wa pesa, umasikini wa kupungukiwa, umasikini wa kuwa ambao hauna kitu ndio umasikini. Lakini Yesu alipoona hawa watu, baada ya kuwaponya, baada ya kukemea mapepo ikatoka, baada ya kuwafariji, baada ya kuponya waliokuwa na kifafa, baada ya kuponya wale walikuwa na magonjwa na udhaifu wa aina yoyote, maandiko inasema wakamfuata, naye akaangalia mioyo yao, akaanza kuwafundisha. Ni kwa sababu gani? Yesu huona mpaka moyo wa mtu. Yesu huona mpaka mawazo yako. Yesu aona mpaka kile unafikiria na kuwaza. Na anasema ya kwamba na walipomfuata, maandiko inasema akafungua kinywa chake na akaanza kuwafundisha, akawafunza mambo ya kipekee, mambo ya kiajabu, mambo ambayo sio wengi mpaka leo wamepata ufunuo. Na akawaambia ya kwamba heri walio na masikini, heri wenye umasikini, heri walio masikini wa roho. Mpendo, acha nikwambie ya kwamba wakati mwingi tunaangalia vitu ambavyo hatuna, vitu ambavyo tunaona katika macho yetu ya kawaida, mahali ambazo tunapitia tunaona upungufu wetu, mahali tumepungukiwa, mahali hatuna, tunauona ni umaskini. Lakini Yesu alipoangalia mioyo yao aliwaambia ni heri walio na umasikini wa roho, ni heri hao ambao wanaweza tafuta Mungu. Kwa sababu gani? Yesu alipotoka katikati yao akaenda mlimani, maandiko inasema wakamjia kwa njia rahisi, wakaenda mahali alikuwa, na akawaambia ni heri wale ambao wako na masikini ama wako na umasikini wa roho. Mpendwa, mchana wa leo nataka kukuambiaje? Heri wewe ulio na umasikini wa roho. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ni heri wewe ambao unatafuta mambo ya ufalme. Ni heri wewe uko na umasikini wa roho. Ni heri wewe unajua ya kwamba ukikosa maombi unakuwa na mahali ambapo unaona umekosea, unasikia mahali ambapo umepungukiwa. Maandiko inasema Yesu akasema ni heri hao ambao wako na umasikini wa roho. Na ni vizuri mpendwa ujue ya kwamba ni heri kukua na umasikini wa roho. Sio dhambi kukua ya kwamba unapungukiwa kiroho, lakini ni jukumu lako ya kwamba ujue umepungukiwa na ujue unaenda kutafuta wapi. Ni kwa sababu gani? Wakati ambapo tunapungukiwa na vitu vya dunia, tunajua mahali tutatoa. Lakini wakati tunapungukiwa na tunakuwa na umasikini wa roho ama mambo ya kiroho ama mambo ya kiungu, saa ingine tunaachilia, tunaona tuko sawa sawa. Hapana, Yesu aliangalia mioyo yao akawaambia hivi, wapendwa, ni heri walio masikini wa roho, ni heri ambao wanatafuta kumjua Mungu, ni heri ambao wanamtafuta kumjua Yesu, ni heri ambao wana umasikini, ni heri ambao wale wanaona kuna haja ya kutafuta Yesu, kuna haja ya kumjua Yesu, kuna haja ya kumpokea Yesu. Hao wako na umasikini wa roho, na hiyo ndio mzuri, na hiyo ndio Mungu angetamani kuona tukifanya. Mpendo, acha nikwambie, ukiwa na umasikini wa roho uko mahali pasawa. Ni kwa sababu gani? Unajua utaenda wapi. Hawa wapendwa waliona ya kwamba ukweli tumebarikiwa, tumeponywa, tumetembelewa na Yesu, lakini wakaona bado kuko na nafasi ambao tunaweza kwenda tumtafuta Yesu atujaze zaidi. Mpendwa, ni vizuri ujue ya kwamba mahali tumefika bado hatujafika. Ni Jukumu letu ni gani? Jukumu letu ni kwamba tukaendelee kutafuta huyu Yesu, tukaendelee kukaa miguuni mwa Yesu, tukaendelee kuwaza mambo ya mbinguni, tukaendelee kutafuta utauwa na haki, tukaendelee kumfuata Yesu. Hawa wapendwa walijua siri. Baada ya kuponywa, baada ya kuhubiriwa, baada ya kufundishwa, wacha tumfuate Yesu. Na angalia maandiko inasema wakamjia, yani wakaenda mahali alikuwa. Mpendwa, nataka kukuambia aje mpendwa, inabidi utoke mahali ulipo ukamfuate Yesu. Saa ingine tunahubiri, lakini ni jukumu lako ukaweze kumjia Yesu wewe mwenyewe, ukaweze kumtafuta Yesu wewe mwenyewe, ukaweze kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni yapi wewe mwenyewe. Ni lazima usimame utoke mahali ulipo ukamtafuta huyu Yesu. Hawa wapendwa waliamua wakaenda kumtafuta Yesu, wakamwendea mahali alikuwa. Na Yesu naye kwa sababu amejawa na mafundisho, anajua siri za mbinguni, anajua mapenzi ya Mungu kuhusu watu wake, akawaambia wapendwa, mmefanya vizuri, lakini nataka mjue ya kwamba baada ya kupokea miujiza, baada ya kupona, baada ya kutembelewa, baada ya kufanya kile nimefanya, heri zaidi sasa mkuwe na ile kutamani kujua mambo ya Mungu zaidi ya vile mlivyo saa hii. Na akawaambia ni heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mpendwa, acha nikwambie, ukiwa na umasikini wa roho, ukiwa unatafuta Mungu zaidi, ukiwa unasikia kuna upungufu ndani ya moyo wako, ukiwa unajua uko na kiu ya kutafuta Mungu katika maisha yako, ukiwa unajua kuna mahali bado haujafika sorry, mahali ya kwamba haujafika, ninatamani ukaweze kuwa na ile azimio kutoka kwa moyo wako, ukapate kuinuka kama wale wanafunzi ambao waliweza kutendewa miujiza wakaweza kumfuata Yesu. Na ukienda kwa Yesu atakufundisha. Ni kwa sababu gani nakufundisha hayo mambo? Yesu ni mwalimu. Yesu ni mwalimu wa walimu. Yesu anajua zaidi kile unahitaji. Yesu anajua mawazo ya Baba, Baba ambaye ni Mungu. Yesu anajua njia zako. Yesu anajua fikra zako. Yesu anajua moyo wako. Anajua ugumu na ukavu ulio katika moyo wako, na anajua ni nini unaweza fanya. Akawaambia ni heri walio maskini, kwa sababu ufalme ni wao. Ufalme wa Mungu ni wa wale ambao wanajihisi kwamba wanatafuta Mungu zaidi. Ufalme huu ni wale ambao wanasikia wao wako na umasikini katika mioyo yao ya kutafuta Mungu zaidi. Mpendwa, kilio chetu na ombi letu mchana wa leo ni tuamini ya kwamba utapata huu ufunuo, ujue ya kwamba ni heri wale ambao wako na umasikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wale wanatafuta utaua, heri wale ambao wanatafuta ukweli, heri wale ambao wanatafuta kumjua Mungu, heri wale ambao wanatafuta kumpendeza Mungu, kwa sababu ni njia moja ya kuonyesha Mungu una kiu, uko na njaa, uko na umasikini. Na hawa Bwana akawaambia ya kwamba ni heri ninyi. Ni kwa sababu gani? Ufalme wa mbinguni ni wenu. Mchana wa leo nataka kukutia moyo, nikwambie mpendwa, kwenda kanisani ni mzuri, kusoma Biblia ni mzuri, kuwa mwimbaji ni mzuri, kukaa maisha ambayo unakaa ni vizuri, lakini kuna hatua ingine lazima upige. Ni kwamba ni hii, ni lazima ujihisi ndani yako unasikia Mungu zaidi, unapenda Mungu zaidi. Ni lazima usikie katika moyo wako kuna ule kupungukiwa, kuna ile bado uko na njaa ya maombi, kuna ile bado uko na njaa ya kutafuta uso wa Bwana, kuna ile uko na njaa bado hujamjua Mungu, kuna ile unasikia hapana, sijajua Mungu zaidi, sijajua mapenzi ya Mungu kuhusu maisha yangu zaidi, bado sijaimba katika jina la Yesu. Kwa hivyo na mimi kuna upungufu katika moyo wangu. Hao maandiko inasema kwamba ufalme wa mbinguni ni wao. Na hivyo ndivyo ninakuombea mpendwa, huwa unaenda kanisani, huwa uendi kanisani, ni lazima ukuwe na nafasi ambayo Mungu anaweza anaweza ingia na ijaze kwa utukufu wa jina lake. Yesu akaangalia watu, akaona wamewaponya, akaona kipafa akikemea kimekwenda, akaona magonjwa ya aina yote yameisha, akawaombea wakapona, na wakaamua kumfuata Yesu. Alipowaona, aliona mioyo yao, aliona mawazo yao, aliona miili yao, aliona kiu walio nayo ya kumtafuta Yesu. Akawaambia, blessed are the poor in the heart, for there is the kingdom of heaven. Ufalme huu ni wao. Na akawaambia mmefanya vizuri kuja mahali nilipo. Mpendwa, wacha nikwambie, kuinuka katika haya maisha ni lazima uende mahali Yesu alipo. Hawa wapendwa, Yesu alipokaa pale mlimani akaketi, ni kama watu waliona wamechelewa, ni kama watu waliona yamesahau, ni kama watu waliona ya kwamba wanacheleweshwa, na wakaamua kwenda mahali alikuwa. Maandiko inasema wakamjia Yesu. Ni kwa sababu gani? Bado walikuwa na kiu, bado walikuwa na njaa, bado walikuwa bado hawajatosheka kumuona Yesu, bado walikuwa kuna nafasi ya kutaka kukaa na Yesu na kuona atafanya nini katika maisha yao. Mpendwa, wacha nikwambie, usitosheke na mahali umefika, usitosheke na kile unafanya kanisani. Bado kuna nafasi ambayo lazima Mungu aijaze. Lazima uone na ukuwe na kiu, lazima ukuwe na ile njaa, lazima ukuwe na ule umaskini utakatifu ya kuona ya kwamba mimi bado sijamjua Mungu zaidi, bado sijakaa uweponi wa Mungu zaidi. Kuwa na huo umaskini wa kuona ya kwamba mpendwa, bado sijafunga sana, bado sijakaa uweponi wa Mungu zaidi, bado sijatafuta Mungu zaidi, bado sijakaa katika utakatifu zaidi, bado sijamjua Mungu zaidi, bado sijaomba zaidi, bado sijafunga zaidi, ili ufalme wa mbinguni ukapate kuwa ni wako. Sorry. Ufalme huu, maandiko inasema ni kwa wale ambao wako na umasikini katika moyo wao. Pendwa, ninakuombea, huwa unasikia sauti yangu, huwa unaenda kanisani ama uendi, tafuta na kumjua Yesu, tafuta kwenda mahali Yesu alipo. Na wale wako kanisani, jamani wapendwa, tusikuwe na ile kutosheka, tusikuwe na ile tumefika nyumbani mwa Bwana tusahau ya kwamba tuko na safari tunaenda. Heri kukuwa na umasikini, heri kukuwa na ile bado uko na ile kiu. Usione ya kwamba hata kama unafunga siku nyingi, uanze kuona wewe umekuwa mtajiri, uanze kuona wewe umetosheka, uanze kuona umekamilika. Hapana, Yesu anaita wale ambao ni maskini katika roho zao, wakapate kumtafuta zaidi, wakapate kupendeza machoni pao zaidi, wakapate kuwa na hekima zaidi, wakapate kumjua Yesu zaidi. Pendwa, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo ya kwamba ufike mahali pale uanze kuona mimi ninahitaji Yesu, mimi nina kiu, mimi niko na njaa, mimi bado sijashiba, mimi bado sijajua, mimi bado ninamhitaji Mungu. Hawa wapendwa, maandiko inaniambia ya kwamba walipoona Yesu amekaa pale mlimani, amekawia pengine, wakasema ya kwamba twendeni mahali alipo. Na Yesu alipoona vile wana kiu, vile wako na njaa, vile wanatamani kusikia sauti yake, pengine vile wanatamani wengine kuponywa, akawaambia, wapendwa, ni heri ninyi ambao mko mna umasikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Pendwa, acha nikwambie, kama unataka kuhitimu kuwa na ufalme ama kurithi ufalme wa mbinguni, ni lazima ukuwe na umasikini wa roho. Hakuna mtu ambaye ni perfect, hakuna mtu ambaye amekamilika, hakuna mtu ambaye ameomba maombi ikaisha, hakuna mtu yule ameimba nyimbo zikaisha, hakuna yule mtu amekaa katika utaua akasikia sasa mimi nimefika. Kila mtu kuna nafasi ambaye anaweza kujifanyia maisha yake ili akaweze kurithi ufalme. Ni kwa sababu tumeahidiwa na tukaambiwa, maana ufalme wa mbinguni ni wenu.
Mpendwa, acha nikwambie, Yesu pia naye alikuwa na hiyo nafasi ya kutafuta Mungu, ya kukaa na ushirika na Mungu, na ndio maana kila wakati angepanda mlimani. Na unaona hata baada ya kuhubiria watu habari njema ya ufalme wa mbinguni, akaponya wale wote waliokuwa na mateso, akaponya waliokuwa na kifafa, akaponya waliokuwa na kupooza, akaponya magonjwa ya aina nyingi. Maandiko inasema akaenda mlimani. Alienda mlimani kukaa kufanya aje? Alienda mlimani kukuwa na ushirika na baba yake. Wapendwa, acha nikwambie, kama Yesu alikuwa anatafuta ushirika na baba yake, hata na sisi tuko na hiyo umaskini, tuko na hiyo nafasi ambayo Mungu anataka kuja kuijaza katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo mpendwa, nataka kukuhimiza haje. Nataka kukuhimiza ya kwamba usikue kanisani ama usikue uendi kanisani ama ulikuwa unaenda lakini ukasikia ya kwamba wewe umekamilika. Kila mtu anatafuta kukamilika. Kila mtu akona nafasi ya kumtafuta Yesu. Napenda uamuzi wao wapendwa. Maandiko inasema wanafunzi wake wakamujia. Sio wale tu wanafunzi 12, ni wale walimfuata walipoona ishara na maajabu, wale waliponywa, walipoona ameenda huko na amekaa. Maandiko inasema wakamjia, wakaenda pahali alikuwa. Pendwa, ni jukumu letu tuende mahali Yesu alipo. Ni jukumu letu tuende mahali weponi mwa Mungu mpo. Ni jukumu letu tukae mahali Mungu anapendezwa nasi tukikaa. Ni jukumu letu tumpendeze Bwana. Hawa watu baada ya mambo haya yote kutendeka, hawakwenda nyumbani, walikaa na wakangojea Yesu mpaka wakasema ya kwamba wacha tukamwendee huyu Yesu. Yesu alipoona mioyo yao akaona iko na umaskini wa kumfuata, wa kumtafuta, akawaambia ni heri ninyi ambayo mko na huu maskini, yaani mnanitafuta, yaani mnanipenda, mnataka kusikia zaidi, mnataka kukaa nami zaidi. Akawaambia huu ufalme ni wewe. Mpendwa, acha nikwambie, ufalme wa Mungu ni wale ambao wanasikia bado tunatafuta uso wa Bwana, wale wanasikia bado hatujafika, wale ambao wanasikia bado maisha ya utakatifu bado hajakamilika, wanaendelea kumtafuta Bwana, wanaendelea kumpendeza Bwana, wanaendelea kukaa uweponi mwa Bwana. Na ninazungumza na wale ambao pia wamekataa na kwenda kanisani. Tafadhali enda mahali Yesu alipo. Hapo ndio utaambua ya kwamba ufalme wa mbinguni ni wako. Heri wewe unaenda kanisani kutafuta uso wa Bwana. Heri wewe unapeleka dhabihu zako kwa Mungu. Heri wewe unakuwa na nafasi ya maombi. Heri wewe unakaa ukitafakari neno la Bwana. Heri wewe, ufalme huu ni wako. Ufalme huu ni wako. Ufalme huu ni wako mpendwa. Kwa hivyo mchana wa leo ninazungumzia wale ambao wana kiu, wale ambao wako na njaa, wale ambao wanahisi ya kwamba tunahitaji Mungu zaidi. Hao nitakuhakikishia ya kwamba pendo unapoendelea kutafuta Bwana, pendo unapoendelea kukaa uweponi mwa Mungu, pendo unapoendelea kutafuta huyu Yesu, pendo unapoendelea kukaa mahali Yesu alipo, maandiko leo imetuambia na ufalme huu ni wako, ufalme huu ni wetu, ufalme huu ni wetu. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, kuwa na ile tamaa ya kufanya kitu katika nyumba ya Bwana. Usiseme umezeeka, usiseme hutaweza, usiseme ya kwamba siwezi. Wale wapendwa waliamua na wakamwendea Yesu, wakamjia mahali alikuwa. Ni kwa sababu gani? Walikuwa wanataka kukaa miguuni mwake zaidi, walikuwa wanataka kumjua zaidi, walikuwa wanataka kumuona zaidi. Pendo, tunapoimba tunataka kumjua Mungu zaidi, tunataka kujua mapenzi ya Mungu zaidi. Tunapoimba ya kwamba tunataka kukaa na Bwana zaidi, kuna nafasi, kuna kazi, kuna majukumu ya kuyafanya, ndio kwamba ukaweze kuyafanya. Ya kwanza ni kuamua.
Na la pili ni kutoka mahali ulipo na ukamwendea Yesu mahali alipo. Ni kwa sababu hawa wapendwa walipojua siri, si Yesu akuwe mlimani, sisi tukiwa huku chini. Waliona heri twende huko, huko tutafundishwa. Na Yesu alipowaona, kitu ya kwanza aliwaambia, heri ninyi, heri ninyi ambao mko na umaskini katika roho zenu, maana ufalme wa mbinguni ni wenu. Yesu huangalia moyo, nimekwambia hivyo. Anajua aliye na umaskini wa roho, anajua yule ana kiu, anajua yule ana njaa, na anajua moyo wa kila mtu. Anajua hata yule anawazia wengine mabaya, anajua yule ambaye ana mpango mbaya kwa wengine. Lakini mchana wa leo ninakuhimiza ya kwamba ukuwe na umaskini wa roho, yaani utake kumpenda Mungu zaidi, kwa sababu ni kwa moyo, ni kwa roho tunampenda Bwana, ni kukuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio njia ya kumpenda Bwana. Maandiko inasema akaendelea kuwafundisha na akawaambia ni heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Hii ni huzuni inamaanisha nini? Mpendo, acha nikwambie, sio huzuni peke yake saa ile tumepungukiwa, sio huzuni peke yake saa ile wapendwa wetu wameenda, sio huzuni peke yake mahali ambapo unasikia maisha imekuwa mwisho. Hapana, ninataka kupatia ufunuo mwingine ya kwa nikwambie, ni heri ewe mwenye huzuni, unapoona mambo hayaendelei mzuri, unachukua jukumu. Hiyo ndio kusema heri wale ambao wako na wenye huzuni. Unasikia huzuni saa ile kanisa iendelee vizuri, unasikia huzuni saa ile familia iendelee vizuri, unasikia vizuri saa ile mambo hayaendelei vizuri. Hiyo ndio Mungu anatoa. Yesu alikuwa anasema heri ninyi wenye huzuni. Ni heri ninyi mnasikia vibaya mnapoona mtu amegonjeka na unamsaidia. Maandiko inasema akawaambia, heri ninyi ambayo mko na huzuni mahali kwa sababu gani mtafarijika. Wapendwa, wacha nikwambie, wakati unaoona kuko na hitaji mahali fulani na unaenda unakuwa sehemu, unafarijika katika moyo wako, na yule ambaye umemsaidia naye pia anafarijika. Heri wewe, maneno mengine kwa neno lingine, unaona kuna haja mahali fulani na unachukua jukumu. Heri wewe ambayo unasikia huzuni, unasikia unasikia pain wakati ambao unaona kanisa iliendelei vizuri na unachukua jukumu ya kuomba. Heri wewe ambao unaona mchungaji hakuna kitu anahitaji katika nyumba ya Mungu, unachukua jukumu, unaliombea na unasupport. Heri wewe utafarijika. Kwa sababu gani? Kila unapanda ndicho utavuna. Ukipanda furaha kwa mwingine, hiyo ndio utavuna. Yesu akawaambia, heri ambao ninyi mko na huzuni, heri ambayo ninyi mioyo yenu inahuzunika, mioyo yenu inasikia uchungu. Kuna watu hata wakiona mtu ako na hitaji, hata kama wanaweza, yaani hauna ile kusikia huzuni ama kusikia ile pain. Mchana wa leo nataka kukuambia, heri wewe unasikia huzuni, heri wewe unasikia pain ama uchungu wakati unaona watoto wa dada zako hawaendi vizuri na unachukua jukumu unawazungumzia. Heri wewe. Heri wewe ambao unaonyesha njia mwenye amepoteza. Heri wewe uko na huzuni unapoona mwingine amefinyiliwa na unamwambia dada ama ndugu, unaweza fanya hii ufanikiwe. Heri wewe mpendwa. Maandiko inasema Yesu akawaangalia na akawaambia, heri wewe ambaye uko na huzuni, mwenye huzuni, maana utafarijika. Wacha nikwambie mpendwa, leo nakufundisha, ukisaidia mtu hata wewe utasaidiwa. Ukifariji mtu hata wewe utainuliwa. Ukifanya tendo la imani hata wewe Mungu atadhamini hiyo imani yako. Ukishuka na ufanyie mtu kitu ama uinue mtu, hata wewe siku moja Mungu atakutumia watu wakuinue. Eli wewe unaosikia huzuni, ukiona kuna jambo ambalo haliendi vizuri na unachukua jukumu, aidha unaombea ama una support ama unapeana mawaidha.
Heri wewe. Kwa sababu gani? Hata na wewe utafarijika ama utafarijiwa. Kwa sababu gani? Tendo lile unafanyia wengine, wewe umepanda mbegu nzuri, na wewe siku yako itafika ya kuvuna. Kama umefurahisha mtu, hata wewe siku yako itafika ya kufurahisha mtu. Kama umesupporti mtu, hata wewe siku yako itafika ukuwe supported. Kama ume encourage mtu hata kwa maneno ya kinywa, unamwambia inawezekana, unamwambia Mungu anaweza, hata wewe siku moja utafarijika. Na Yesu akawaambia ya kwamba hata wewe utafarijiwa, maana wewe utafarijiwa na wewe. Ni kwa sababu gani? Tendo lile unatendea wengine, hilo ndilo Mungu anakuja na wewe kukutendea. Atainua wengine wakutendee na zaingine utendewa hata zaidi. Tazama, tunapopanda mbegu, tunapanda mbegu moja ama mbili, lakini wakati wa mazao unapata nyingi ama unapata chakula kingi. Mpendwa, wacha nikwambie, hivyo ndivyo ilivyo katika ufalme wa mbinguni. Wale ambao unaona ya kwamba unaweza wa encourage, fanya hivyo. Wale ambao unaweza support, fanya hivyo. Wale ambao unaweza ombea, fanya hivyo. Wale ambao unaweza tia moyo, jitolee. Wale ambao mahali unatakikana, enda pale ili ukaweze kuinua mwingine. Kwa sababu gani? Hata wewe utafarijiwa. Ndivyo hivyo Yesu akaendelea kuambia ya kwamba, akaendelea kuambia, heri wenye upole, heri wale wenye upole, heri wewe ambao uko mpole, heri wewe ambao uko mpole, utarithi nchi. Utarithi nchi namna gani? Utarithi nchi na ule upole wako, ya kwamba utendei wengine mabaya, wewe upigi wengine, wewe una chuki na wengine, wewe udhiaki wengine, wewe utafuti njia wengine ya kuanguka. Wewe huwezi ndanganya mtu, wewe huwezi chukua vitu vya mtu pasipo ruhusa yake. Wewe ambaye uko mpole, unasema haki, kile unasema na kinywa chako ndicho katika moyo. Wewe ambaye si mdanganyifu, wewe ambaye unakaa katika upole, wewe ambaye unafunjo upigi watu, wewe ambaye una funjo uchukui vitu za watu, wewe ambaye una fujo, huwezi fikiria na kuwazia wengine mabaya. Maandiko inasema Yesu alipowaangalia akawaambia, heri yule ambaye ni mpole, kwa sababu atarithi nchi. Ukikuwa mpole, ukikuwa mwenye haki, ukikuwa mtu wa kuwa kile unasema ndicho unatembelea, yaani kile unasema kiko hivyo, yaani unapendeza mbele za watu, unapendeza mbele ya Mungu. Kile unasema ni ya ukweli na hakuna uongo uko pale. Wacha nikwambie, utarithi dunia, utarithi nchi. Nchi ni kusema na nini? Utabarikiwa. Vitu ambavyo unaviona kwa ardhi utabarikiwa nazo. Ukitendea mtu kitu kizuri, hata wewe utatendewa. Kwa hivyo utarithi nchi, utakuwa na vitu vile tunaviona vya kawaida. Utaona vitu ambavyo ukitafuta kwa mikono yako utafanya biashara na ikue na faida. Ni kwa sababu gani? Haujadanganya yule mtu, haujapora yule mtu, hujamuuzia vitu kwa bei yani ya juu sana, hujamuona umwangalie umwambie wewe una pesa, wacha nikuuzie hii. Hapana, maandiko inasema utarithi nchi. Maneno hii ni kusema aje? Utabarikiwa. Kazi ya mikono yako itabarikiwa. Mashamba yako ukilima utavuna. Mifugo yako ukifuga itasaana. Mahali utaenda utapata kibali. Mahali utaenda utapokelewa. Mahali utaenda utaheshimiwa. Mahali utaenda watu watakufurahia. Unajua kuna watu wanaenda mahali na watu wanakataa kuwafurahia. Ni kwa sababu gani? Si hawajaonyesha watu upole kutoka kwa mioyo yao. Lakini Yesu alipoangalia hiki kikundi ambacho kimemfuata, aliangalia akawaambia, heri wenye upole, heri wewe uko mwenye upole, heri wewe moyo wako ni msafi, heri wewe moyo wako sio mdanganyifu, heri wewe moyo wako kile kiko kwa roho ndio unasema kwa mdomo. Maandiko inasema aje? Akamwambia Kwa sababu hii mutarithi nchi. Yaani mtabarikiwa. Kurithi nchi ni kusema utanunua mashamba, ukifanya biashara itafanikiwa, ukifanya hoteli itafanikiwa, ukifungua mbucheri itafanikiwa, ukiwa na boda utafanikiwa. Chochote kile unafanya unarithi. Yaani kinakuwa sehemu yako, kinakuwa sehemu yako, kinakuletea furaha na sio huzuni, kinakuletea faida na sio hasara, kinakufurahisha. Yaani unapoamuka unafurahia, unapoamuka yani unasikia moyo wako uko na amani. Kwa sababu gani? Umerithi nchi. So akawaambia, heri wale ambao ni wapole, heri ambao watu wapole. Ukweli watu wapole wanabarikiwa. Ukweli watu wapole wanapendwa. Ukweli watu wapole wale hawana funjo wanapokelewa. Ukweli wale watu wana upole wako na kibali. Pendwa na kuombea ukuwe mtu mpole, ili ukapate kukubalika, ili ukapate kupendwa na watu pia na Mungu, ili ukapate kupenya mahali ungepenya, ukapate kupokelewa mahali ungepokelewa, ukapate kuinuliwa mahali ambapo ungefika, kwa sababu Yesu anapenda wale ambao ni wapole. Kuwa mpole, kuwa mpole mpendwa, na Mungu utaona mkono wake ukitenda mambo makuu. Na Yesu akaendelea kuambia ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watasibishwa. Mpendwa, nataka kufundisha mchana wa leo. Uwe unaenda kanisani ama uende, bora unasikia hii kipindi. Heri wewe ambao uko na kiu na uko na njaa ya haki. Kwa sababu gani? Utasibishwa. Heri wewe unapenda ukweli. Heri wewe unapenda kulifuatilia neno la Bwana. Heri wewe unapenda kukaa maisha ambayo inapendeza watu na inapendeza Mungu. Heri wewe ambao ukiona yule ameanguka unamuinua. Heri wewe ambao uko na kiu, yani una kiu. Ukiona kitu ambaye haijaenda vizuri, una ile kiu na unasema nitaifanya mimi mwenyewe ama nitatoa nikainuke. Heri wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wewe ambao uko na hiyo kiu, uko na hiyo njaa ya kwamba ukienda kanisani, ukiona uko na hitaji, unasikia uko na kiu ya kufanya hili jambo, unasikia unapenda kufanya hili jambo, unasikia ukweli uko na njaa ya kupenda kufanya hili jambo. Heri wewe uko na njaa na kiu ya kukaa katika haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri wewe ambaye unachukia dhambi. Heri wewe ambaye unakataa udanganyifu. Heri wewe ambao unakataa maovu. Heri wewe ambao unakataa mambo ambayo haimpendezi Mungu. Heri wewe ambaye uko na njaa na kiu ya haki. Yaani wewe maisha yako mpendo, unasikia kupendeza Mungu, unasikia kukaa uweponi mwa Bwana, unasikia kukataa dhambi, unataka utaua, unataka kupendeza Mungu, unataka kukaa maisha matakatifu, unataka na umeazimia kutoka kwa moyo wangu, nitakaa katika nyumba ya Mungu, nitakaa katika nyumba ya Bwana kumpendeza Mungu, kufanya kazi yake. Heri wewe uliko na njaa, heri wewe uko na kiu ya kwamba umeamua dhambi utatenda, mambo machafu hautatenda. Heri wewe uko na kiu, uko na njaa ya kukaa katika haki. Heri wewe, maandiko inasemaje? Utasibishwa. Yaani kusibishwa inamaanisha kwamba hautawahi kosa, hautakosa kilicho chema. Maandiko inasema simba anaweza kosa, simba anaweza kosa, lakini wanaomtafuta Bwana hawatakosa kilicho chema. Kwa hivyo heri wewe uko na kiu, yaani una kiu ya kukaa katika nyumba ya Bwana, uko na kiu ya kukimbia katika nyumba ya Bwana. Unasikia njaa kama hujasoma neno la Bwana, unasikia kiu kama hujaomba, unasikia umepungukiwa saa ile hujafunga, unasikia kiu saa ile hujatolea Mungu, unasikia uko na njaa, yaani njaa. Kama umewahi kuumwa na njaa ama kuona njaa, ninajua unaelewa kile ninasema. Yesu akawaambia, akawaangalia na akawaambia, heri ninyi mlio na kiu, heri ninyi mlio na njaa, heri ninyi kwa sababu mtasibishwa.
Ni vizuri mpendwa ukuwe na njaa, ni vizuri mpendwa ukuwe na kiu ya haki, ni vizuri ukuwe na njaa ya haki, ni vizuri ukuwe na kiu ya haki. Utasibishwa. Kwa maneno mengine utajazwa, kwa maneno mengine hautapungukiwa, kwa maneno mengine hautakosa. Kwa hivyo mchana wa leo ninakuombea mpendwa, ukapate kulifuatilia neno la Bwana, na nikwambia ya kwamba ni vizuri ukuwe na umaskini wa roho, ni vizuri ukuwe mwenye huzuni, ni vema ukuwe wewe una njaa na kiu ya haki na utamuona Bwana. Wacha tuombe, kwa sababu najua umebarikiwa na utaendelea kupata ufunuo huu zaidi na zaidi. Na ni heri yule anasikia bado moyo wake uko na nafasi, anaweza fungulia Yesu moyo wake aingie ndani ili akajaze hiyo ngapo. Kwa hivyo wewe ndio naomba na wewe siku ya leo ukiwa wa kwanza, alafu tutaomba na tutaonana siku ingine. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimeliamini. Kuanzia leo nitakukiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu nisaidie kusimama, Yesu nisaidie kutembea na wewe. Andika jina langu katika kitabu ya uzima wa milele. Ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Sema amen. Sasa wacha tuombe ili tukaweze kwenda kwa hatua ingine. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya hili neno ambalo umetupea. Asante kwa wasikilizaji, asante kwa wale wote wamefuatilia Mungu. Ninakuamini ya kwamba Bwana, hili neno limesaidia wengi, limefungua wengi macho yao ya kiroho, limefungua wengi masikio yao ya kiroho, limepea wengine hata funuo zile ambazo sijawaambia saa hii, na wataendelea kufunuliwa kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa kila mmoja Bwana. Ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni upate kubariki watu wako, upate kuinua watu wako. Ninaomba ya kwamba Jehova ukawatende yaliyo mema, kama vile Yesu ulipoenda ukizunguka huku na huku Galilaya ukitenda mema. Ninaomba ya kwamba Bwana, kama vile uliponya walio na kifafa, ukaponya waliolemewa, ukaponya wale walio na mateso, ukaponya waliokuwa na magonjwa. Mchana wa leo nachukua nguvu na mamlaka, nakemea magonjwa ya kila aina, nakemea maroho ya kifafa, nakemea mapepo ya kupooza, nakemea maroho machafu ya magonjwa, nakemea kila kazi ya shetani, nafunga mapepo ya kila aina ya kutumwa na kujituma katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Mungu wa mbinguni, ninaamini ya kwamba vile Yesu alitembea Galilaya akiponya, akifundisha na akitenda mambo makuu, ninakuamini kwa wale wote walio na mahitaji ya kwamba mkono wako mkuu utawagusa Bwana, mkono wako mkuu Mungu wa mbinguni utawainua Bwana, utaponya maisha yao, miili yao utaiponya katika jina la Yesu. Natuma neno la uponyaji mahali walipo, walio kwa kitanda, walioketi Bwana, wale wanatembea hata wakiwa wagonjwa, mchana wa leo wakisikia sauti hii, ninaamini ya kwamba Mungu utawaponya. Sasa nawafungua kutoka kwa kila kifungo, kutoka kwa vifungo ya kifafa, kutoka kwa vifungo ya mapepo na mashetani katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu takatifu ikanene mema juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni uponye watu wako, gusa watu wako, tendea watu wako mema ewe Bwana, ni kwa maana unaweza kuwatendea. Utukufu wote ukurudie, neema ya Golgotha ikaweze kutosha juu ya kila mmoja ambaye amesikia, ya kila mmoja ambaye amefuatilia, na wale watafuatilia baadaye. Wabariki, wainue, inua jamii zao, inua biashara zao, inua maisha yao ya kiroho, kifedha na hata kimwili, na utukufu wote utakurudia. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen.